Huku gharama ya maisha ikizidi kupanda na bei ya bidhaa muhimu kuongezeka maradufu, Wakenya wanazidi kukaza kamba ili kuweza kumudu maisha. Ongezeko hilo limefanya Wakenya wengi kuitaka serikali kuingilia kati na kuwapa swala zima la afueni kwa kupunguza mzigo. Brenda Wanga na taarifa hiyo.
Ni miezi 6 sasa tangu tukutane na Grace Omondi, mkaazi wa mtaa wa Mukuru Kayaba karibu na South C jijini Nairobi. Mwezi Aprili mwaka huu maisha yalikuwa yameanza kuwa magumu kwake Grace, huku gharama ya maisha ikiwa juu zaidi. Shilingi 500 wakati huo ziliweza kumruhusu Grace kununua kilo 2 za sukari, unga, mchele na akawa na masalio. Grace alikuwa akijikakamua kujimudu kimaisha, uchumi ukiwa katika hali mbaya zaidi.
Tusukume hii upate ya kukaragia leo.
Ila sasa ambapo ni wakati wa mwezi wa Oktoba, hali imezidi kuwa ngumu zaidi. Shilingi 500 ambazo aliweza kununua chakula nazo mwezi Aprili sasa haziwezi kugharamia vyakula hivyo. Inamlazimu kubana zaidi ili kununua angalau bidhaa muhimu.
Sasa hiyo 6 months ile kitu imefanyika katikati hapa, huwezi jua. Ni ngumu dada yangu. Ni ngumu, sijui maisha imefika na watu wapi. Na watu wanateseka.
Hali ngumu ya uchumi na mfumuko wa bei zimeathiri wananchi wenye uwezo tofauti wa kiuchumi. Shilingi 5,000 zilimwezesha mteja huyu kununua bidhaa chache tu dukani. Sasa bidhaa hizo zinagharimu jumla ya shilingi 7,447. Ongezeko la bei ya bidhaa limeathiri nyanja zote zikiwemo kodi ya nyumba, chakula, mavazi na hata matibabu.
So people are opting for cheaper goods and cheaper drugs, especially kwa drugs like antibiotics. Mtu anakuja ati nisaidie hata ya siku moja, of which we don't prescribe antibiotics for a single day.
Tofauti ni kubwa sana juu hapo kitambo kama hiyo mwezi wa 4 tulikuwa tunanunua kama hii sukuma tunauziwa kama 4 10, lakini kwa saa hii unapata ni unauziwa 3 10.
Kwa mujibu wa bodi ya kukadiria ubora wa bidhaa, ongezeko la bei ya unga wa mahindi zimeongezeka kwa kati ya asilimia 0.9 hadi asilimia 8.4, huku bidhaa zingine zikiwemo petroli, umeme na uchukuzi zikiongezeka kwa kati ya asilimia 0.7 na asilimia 25 katika kipindi cha mwezi mmoja. Huku gharama ya maisha ikizidi kupanda, Wakenya wanaitaka serikali kufanya hima kutatua changamoto hiyo.
Wananchi wana matarajio si haba, manake ahadi walizopewa na serikali ambayo imeingia hivi sasa ni ahadi nyingi sana. Kwa hiyo matarajio yao ni mengi.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.